Na kwa kuwa Neema ni mfanya biashara, tupata nafasi ya kutaka kujua namna biashara anavyoiona yeye kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Madam Neema, kwanza hongera kwa kazi.
Asante.
Na kuona mama uko kwenye pilika pilika kweli kweli.
Niko kazini.
Na tumetumwa kazi.
Mwanamke bila kujituma haiwezekani. Huwezi kusubiri kuletewa.
Hongera sana. Bana, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa unamalizika malizika hivi na karibia nakuja sikukuu ya Eid. Kwa upande wa biashara kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa namna gani kwako?
Kwangu mimi namshukuru Mungu, biashara naiona imeenda. Kwa sababu sikukuu hatuelewi kwamba ni kesho au kesho kutwa, lakini tunaona soko limechangamka. Biashara zinaenda hivyo.
Kwa mwezi mtukufu wakati wa kufunga au biashara imekuwa nzuri, si ndio?
Saizi si wanaenda kufungulia. Hivi tunavyosubiri sasa kwamba mwezi uandame ndio tunaona kidogo kumechangamka. Yes.
Kuna muda wafanyabiashara mnanyoshewa kidole nyinyi, mkifika muda mnapandisha sana bei ili mpate zaidi, mnaumiza wananchi wa kawaida. Hivi ni kweli ama kama sio kweli ikoje? Kwa nini unasema hivi?
Sasa hapo ndio umegonga kwenye msumari. Kuhusu habari ya kupanda bei, sio sisi. Sisi tunaletewa from Kenya to Tanzania. So kupandisha bei sio sisi. Ni huko. Change imekuwa ya juu. Alafu kila kitu kimepanda, usafiri kama ukiangalia kila kitu kiko juu, sio bidhaa hizi tu. Kwa sababu boksi la nyanya sisi tulikuwa tunanunua hata jana asubuhi 65, lakini kufika mchana nyanya inauzwa 85. Imepanda 20,000 yote. Je, wewe utakubali uuze bei ya chini wakati umenunua bei ya juu? Upo tayari kufanya kazi ambayo haina maslahi kwako? Basi ndio maana mtu anaweza kukunyosha unauza bei ghali. Hapana. Kuna wakati mtu mnashindwa kununua, lakini unafikiria, je, nitunze, ni waache wateja waende, nisitunze kazi yangu, niache familia ife na njaa, nisifanye kazi? Haiwezekani. Kwa hiyo tunafanya biashara hivyo, kwa changamoto hizo zipo.
Kumbe sio nyinyi mnapandisha, nyinyi mnakuta tayari bei zinatoka kwa.
Leo nyanya tumenunua 80,000, 80, 75 hivyo. Lakini jana 85 nyanya imeuzwa. Sasa ina maana changamoto ni huko, wanasema imepanda bei change, alafu na shambani mzigo umepanda. Kwa hiyo huwezi kuwabishia wakulima.
Sasa wewe ni mama,
Sio nyanya tu manake. Na sio nyanya tu.
nguo, bidhaa zingine.
Vyote vimepanda. Bidhaa zote unazoziona wewe zimepanda. Kikubwa sana wakati mwingine Mama Samia ni kidogo hawa anaangalia wananchi wake wa huku chini waishije. Kwa sababu familia hazifanani. Yupo mwenye uwezo na yupo mwenye kima cha chini. Sisi wa kima cha chini tunavyokuwa tunahangaika hivi, afu unakuja kukutana, unalala unaamka kitu kimepanda 20,000 ni pakubwa sana.
Sasa wewe ni mama najua, si ndivyo? Lakini wewe pia ni mke, si ndio? Naamini pia wewe ni dada, inawezekana pia wewe ni bibi vile vile. Sikukuu inapokuja, wakati unaanza kupiga mahesabu kwenye familia, unajiandaje nayo ikiwa sikukuu yoyote inakuja, ukiacha Eid al-Fitr ama sikukuu yoyote?
Lazima uangalie mahitaji yanayohitajika kwa ajili. Kwanza, cha kwanza uwajali watoto. Cha kwanza. Alafu uangalie ndani nyumbani kwako utafanyaje. Hivyo ni vya muhimu. Kwa sababu anasema unatafuta kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia. Yes, ni hivyo.
Ukiondoka nyumbani kesho ama kesho kutwa kwenye sikukuu, hakikisha watoto watakula, watavaa, watastarehe.
Yes, watavaa, watapata starehe unayoitaka. Na siku zote nampa chance mtoto, namsikiliza kwamba mwanangu unataka nini kwa wakati huo. Unachokitaka inabidi, hata kama wewe ni mdogo, nisipomsikiliza kesho na kesho kutwa atapata maumivu. Amenikosa.
Hongera sana Madam Neema. Ikifika mwezi, mfano kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfano kwenye Kwaresma ya iliyopita juzi tuko upande wa dini ya Kikristo, si ndio? Unaona watu wanakuwa na maadili mazuri sana kwenye kuvaa, wanajitahidi kwenye mambo mengi wanajitahidi, lakini kama nakwambia kesho, kama ni kesho sikukuu ama kesho kutwa, kuna maeneo yanajaza sana watu, maeneo ya starehe, maeneo ya mambo ambayo hayakuwa mazuri. Neno lako ni lipi kama mzazi, kama mlezi, kama Mtanzania?
Ujue kila mtu na fikira zake na akili zake. Upeo tufanye. Mimi kwenye familia yangu, yale maisha ninayoishi na familia yangu ndivyo nitakavyoenda nayo hata iwe siku ya sikukuu. Umenielewa? Siwezi kumbadilisha mtoto siku ya sikukuu au mtu mzima siku ya sikukuu bana vaa tofauti sana akanivalia uchi, hapana.
Ninachohimiza labda watu kwenye nani za starehe zisizidi ujinga saizi, kwa sababu kiukweli saizi hakuna maadili na watoto wanapotea kupitia hivyo TV wanafundisha, lakini wanaharibu kwa sababu mtoto anataka, anaona kwa watu hivi, mtu anapita, mavazi ndo kila kitu, yani kimeharibika. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, lakini mimi kama mimi siwezi kufanya hicho kitu kwenye familia yangu. Hata watu wengine mimi nawasihi tu, hebu fanya vile ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo, usifanye hivi tofauti ukaiga kwamba mtoto fulani kavaa hivi nataka kuvaa vile, kumbe unaharibika kupitia hicho kitu.
Kuelekea kumaliza mwezi wa Toba, mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kupokea tunu ama zawadi bora ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Aliye mbele yangu ni miongoni mwa Watanzania ambao tumekutana nao maeneo haya ya soko la Mabibo, soko mashuhuri sana. Kiongozi, kwanza tufahamishe jina lako, unaishi maeneo gani ya jiji la Dar es Salaam?
Kwa jina naitwa Hamisi Yahya, naishi Mburahati kwa Jongo.
Na kizuri kwamba tuko kwenye ukingo kabisa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na naamini umeshiriki ibada kwa ukamilifu sana. Mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwako mgeni mwema huyu anaondoka sasa. Mgeni huyu anaondoka na kuachia fundisho gani, ama ulikuwa ni mwezi wa namna gani huu mwezi wa Toba?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kujifunza mambo mengi ambao ya heri, ambao mambo mema. Umetufundisha kusimama katika mstari ili kufuata yale Mungu alituamrisha na kuyaacha yale aliyotukataza.
Hivi ukiacha hiyo tu, faida zake za kufunga, yani kwenda kwenye ibada, faida zake ambazo zimeandikwa kwenye mafundisho ambazo tumefundishwa kwenye vitabu vitakatifu, lakini pia kwako unaziona ni zipi?
Faida nyingi, mojawapo ikiwa tumeambiwa tukifunga afya inakuwa inatengamaa kabisa. Sasa vitu vya nani vile vinakuwa kwa unakuwa na afya nzuri katika funga. Hiyo ndio faida mojawapo ya funga.
Faida nyingine?
Zipo nyingi. Zipo nyingi.
Niongezee moja. Niongezee nyingine.
Ndio hiyo.
Hiyo ya kufunga unakuwa imara kwenye afya, lakini nyingine
Tumeambiwa tukifunga tunaimarisha afya.
wasiofunga wanaikosa hiyo huduma, si ndio? Lakini mwezi mtukufu ndio umeondoka hivi. Mungu anatujalia kutupatia sikukuu ya Idi. Kwako kama Mtanzania, kwako kama kijana, kama unawezekana kama ni baba nyumbani, umejipangaje kupokea hii tunu ya Eid al-Fitr?
Shukuru Mungu, kikubwa kuona uzima kwa sababu ufikie mwezi tu nani sikukuu tuione ifike salama. Kwa kujipanga tumejipanga vizuri, shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mahitaji kama baba nimejipanga vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nasubiri tu siku ifike. Kikubwa tusherehekee sikukuu kwa vizuri, tusherehekee tukaepuka tukayatenga yale ambayo akatuamrisha Mwenyezi Mungu jinsi ya kusherehekea sikukuu hii.
Nataka uwape rai wa Tanzania, uwape rai Waislamu wote duniani, lakini uwape rai vijana pia. Tukimaliza mwezi wa Toba, kwa mazoea na historia ya nyuma, yale maeneo ambayo watu walikuwa waendi mwezi wa Toba yote yanaanza kujaa watu. Maeneo ambayo hayakuelekezwa kwenye mfungo, maeneo ambayo yana matendo ambayo sio mema sana ya kimaadili, yanajaa sana, biashara zao zinakuwa kubwa sana. Neno lako ni nini kwenda kwa Watanzania na vijana kuepuka haya mambo?
Tumeambiwa mwezi unapokuja huu mwezi wa Ramadhani pale tunajifunza kuacha mema na kuyafuata yale aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya sio kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, tuyafate mpaka mwisho wa inatakiwa tuyafate maadili, tusiepuke tukaingia katika vishawishi vingine, tusimame katika mstari.
Maana ni kwamba tuishi kama tuko kwenye mfungo kwa maisha yetu yote.
Ndio Mungu anataka tuishi hivyo.
Vijana wanakuwa mawapi?
Unajua vijana changamoto za hapa na pale, kikubwa kusimama, nia tu, kikubwa nia.
Shukrani sana kwa muda wako kaka.
Inshallah.
Asante sana.